Na mpenzi mtazamaji, huwa napenda kusema mpenzi mtazamaji kwa sababu napenda jinsi unavyoendelea kutufuatilia tu na kuhakikisha ya kwamba mwana wa Enoch anatuletea maneno gani katika mtandao. Nakumbuka siku ya leo tutakuwa tunaendeleza tu naye mwalimu James Lumbasi kutoka shule ya Bukhakunga maeneo ya Kakamega, ambaye ni mwalimu amekuwa akituelimisha tu mambo ya CBC, na siku ya leo mwalimu atakuwa anajibu baadhi ya maswali ambayo mumeweza kuwasilisha tu kwake, na itakuwa ni vizuri kwa mwalimu kujibu maswali. Baada ya kujibu maswali, pia mwalimu atakuwa anatuelezea labda ako na yapi ambayo kwa njia moja au ingine tunaona ya kwamba aendelee kutuelimisha katika mfumo huu mpya wa elimu wa CBC, wakati tunaposema tu kwaheri 844, karibu CBC. Na ukumbuke pia nitakuwa ninaona tu jinsi ya kufanya shairi kwa manufaa tu ya mtazamaji, na itakuwa tu inapendeza sana. Ndipo tukaweza kuendelea kwa vyovyote, tunaanza na ombi. Mungu, nasema ni asante kwa wakati huu, endelea kuwa nasi hata tunapojiunga na mwalimu Bwana mahali aliko tu, endelea kumjalia kupitia mtandao huu. Yeyote atakayesikia neno ambalo mwalimu analeta liwe la manufaa katika maisha yake. Kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen. Karibu tu tena mpenzi mtazamaji, na ni moja kwa moja tu. Wacha niseme moja kwa moja. Wanapenda kusema moja kwa moja kwa sababu kujumuika na mwalimu mahali aliko tu inakuwa ni vizuri sana. Mwalimu, habari ya leo?
Salama sana, labda yako mwana wa Enoch.
Niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba we uko mzima jinsi nasi pia pande hii tuko wazima.
Nashukuru Maulana.
Hiyo ni vizuri sana mwalimu. Shule mnaendelea namna gani?
Shuleni tunaendelea vizuri, tunajiandaa kwenda half term.
Mnajiandaa kwenda half term. Half term labda mnaenda lini mwalimu?
Kabisa. Tunaenda juma lijalo kuanzia siku ya Ijumaa. Naam.
Muda upi huo?
Ni siku mbili tu, Ijumaa na Jumatatu. Jumanne wanafunzi watakuwa shuleni tena. Kabisa kabisa.
Najua mwalimu, wewe umekuwa mtu wa kutuelimisha mambo ambayo hatujaelewa, hatujafahamu. Labda wazazi wengine hawako wanajua wanafunzi watakuwa wanarudi tu kwa half term. Unawaeleza namna gani wanafunzi wanarudi sasa nyumbani?
Wazazi muhula huu hatukuwa na half term, lakini mikasa mbalimbali ambayo imetokea shuleni ililazimisha Wizara ya Elimu kuwapa wanafunzi mapumziko mafupi. Kwa hivyo wazazi hawakuwa wamejiandaa, lakini imebidi wawe tayari kwamba wanafunzi wanarudi nyumbani, wawakaribishe, wawape mawaidha mazuri, ili angalau wakirejea shuleni tuone utofauti kidogo. Kabisa.
Unajua mwalimu, nilikuwa tu ninadhania ya kwamba umeweza kujitambulisha. Unajua saa ingine kudhania si kuzuri, ni vizuri ukijitambulisha tu vizuri, ukisema majina yako wewe mwenyewe.
Nashukuru sana ndugu yangu mtangazaji.
Yes.
Jina bado sijabadilisha, ni Mwalimu James Lumbasi wa shule ya msingi ya Bukhakunga. Kabisa.
Hiyo ni vizuri sana mwalimu. Unajua wakati wewe mwenyewe umesema majina, labda naweza kuwa nimesema tu watu wanajua, na kuna yule ambaye ameweza kujiunga nasi siku ya leo alikuwa anajiuliza tu ni sauti, anasikia sauti nzuri, lakini ni nani huyu? Ameweza tu kupata ni mwalimu James Lumbasi kutoka shule ya Bukhakunga, iko maeneo ya Kakamega, Kakamega, si ndio?
Kakamega, Kabras West Zone. Kabisa.
Vizuri sana mwalimu. Mwalimu wa mashabiki wetu wameweza kufurahia tu jinsi unaendelea kuelimisha katika mtandao huu maneno ya CBC, na wengine wamekuwa wakisema tu ya kwamba itakuwa ni vizuri ukishughulikia baadhi ya maswali ambayo inawasumbua hapa mwalimu. Sijui kama utakuwa tayari ama unasema maswali wao wenyewe watafute mbinu ingine.
Naam, niko hapa kwa ajili yao. Nitashughulikia maswali yote yale ambayo yataulizwa.
Swali la kwanza mwalimu, mzazi anauliza uliza mwalimu, shule zinachomwa tulaumu nani?
Hata kama huko umezungumzia hiyo kiundani, sasa tulaumu nani?
Hakika suala la kuchoma shule ni kitendawili kigumu,
Tulaumu nani? Mwalimu, tulaumu nani?
ni mtihani mgumu. Kwa sasa
Wewe mwalimu, nimekuletea mwanafunzi huko shule amechoma shule. Sa nitalaumu wewe ama nilaumu ni mwanafunzi nani?
Nilikwambia shule huundwa na vitengo vitatu.
Vitengo vitatu.
Kuna mwanafunzi, kuna mwalimu, kuna mzazi. Kwa hivyo hao watu watatu wako kwenye huo mkasa, lakini mimi kama mwalimu nalaumu mwanafunzi anayechoma shule. Kwa nini uchome shule na mzazi wako amekulipia karo, wewe uje shuleni usome? Unatafuta vizingizio vya kutotaka kusoma, alafu unachoma shule. Nalaumu hao wanafunzi ambao ni wazembe, hao ndio huchoma shule, hawapendi kufanya mitihani, hawapendi kusoma. Na pia kwa wakati mwingine malezi pia, wazazi wa kisasa wana malezi mabaya kwa watoto wao, wamewatelekeza sana. Alafu pia sheria nayo kwa kiwango fulani imemfunga mwalimu mikono,
Mwalimu, sio kufunga mikono. Tumesikia tu hivi karibuni pendekezo liko ya kwamba wakufungua mkono. Mwalimu, unasikia penye unaelekea. Amesema utakuwa unafungulia mkono. Unaonaje?
kwa sababu kuna haki zimetokea nyingi kupindukia.
Mwalimu, kumbuka hapo awali ulikuwa umetueleza ya kwamba kuondolewa kwa kiboko kumesaidia sana wanafunzi wengi wanasoma wanamaliza shule.
Naam,
Sasa kama inapendekeza kwamba kiboko kiwe kinarejesha shuleni, huoni kama sasa wanafunzi wengine itakuwa inaleta utata fulani pale, sasa hawajazoea tena hiki kiboko?
sipendekezi kwamba kiboko kirejee shuleni, lakini nasema kuwe na strict measures, adhabu kali.
Strict measures.
Adhabu kali ni kama vile mwanafunzi akichoma shule afukuzwe, asiwahi soma tena,
Asiwahi ona shule.
aende kabisa.
Huyo ni jambazi.
Lakini sasa sheria za kisasa, mwalimu hana ruhusa ya kumfukuza mwanafunzi shuleni kabisa. Kwa hivyo unaona, ndio maana hawa wanafunzi wahalifu bado wao husoma hadi wamalize.
Oho. Oh, oho, kwa vile wanaenda shule ingine.
Hata hiyo shule akirejea atasoma tu, utampeleka wapi? Sababu sheria imesema free education and compulsory for all.
Oho.
Kwa hivyo tunafaa tuwe na compulsory education for the disciplined learners, si kila mwanafunzi.
Hiyo
Mwanafunzi mtundu afukuzwe shuleni pengine
Afukuzwe kabisa.
kabisa, kwa sababu huyo sasa tabia zimeoza.
Aha, kwa sababu kwa hivyo mwalimu unasema ya kwamba masuala ya shule kuchoma ni taaluma tatu inatakana zilaumiwe.
Kuna mzazi,
Mzazi anasema yeye amekuletea mtoto shuleni.
kuna mwanafunzi na kuna mwalimu.
Lakini hasa umesema makosa ni ya mwanafunzi.
Huyo ndiye sasa ambaye anapiga kiberiti, anamwaga petroli. Huyo ndio tunamlaumu kabisa, na kitendo anachofanya ni kibaya sana,
Oho. Ni kibaya sana hakika, kwa sababu hiyo ni vibaya sana kwa wanafunzi ambao wanafanya vitendo kama hivyo.
atavuna siku zijazo.
Mwalimu anasema ya kwamba waachane, kwa sababu huenda watakuwa wanakosa masomo kabisa.
Tunaomba sheria itolewe, hata wahukumiwe kufungwa jela milele, kwa sababu wewe unachoma shule, hata unaweza waua wenzako wakiwa unapochoma bweni au darasa.
Hiyo ni kabisa, mwalimu nasema ukweli.
Huyo ni kama muuaji.
Hiyo ni muuaji, si kama. Kumbuka kwa mengi zaidi kwa kuandika tu jina Dr. LJ Media utakuwa unapata mengi zaidi kwa maswali na majibu ambayo huwa unamuuliza tu katika mtandao huu. Mwalimu anajibu vizuri sana. Mwalimu mzazi anauliza ya kwamba ako na mwanafunzi darasa la 6.
Naam,
Huyu mwanafunzi kama ameona hapa perform vizuri kwa darasa, performance yake iko vibaya na anataka huyu mwanafunzi a repeat class 6, atakuwa anapatana na wanafunzi ambao wanaingia class 6 wa CBC.
naam, naam.
Sasa itakuwa namna gani, mwalimu?
Sasa ningependa nikuelewe, unasema sasa hivi mwanafunzi yuko class 6 alafu anataka a repeat asome grade 6.
Sasa asome grade 6.
Kulingana na policy ambayo ipo, tuna kile tunaita 100% transition. Hawa wanafunzi hakuna kurepeat, wote wanaenda kwa sababu ni mitaala miwili tofauti. Kwa hivyo mwanafunzi wako akiwa darasa la sita kwa sasa, yeye amesoma mfumo wa 844 kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la sita, na huyu ambaye anakuja grade ya sita amesoma mfumo wa CBC kuanzia PP1 hadi grade ya sita. Kwa hivyo utaona huyu ambaye amesoma katika darasa na huyu amesoma katika grade, mitaala yao ni miwili tofauti. Kwa hivyo atakuwa na ugumu sana kuelewa yale mambo ambayo hao wa CBC wamesoma. Ni vyema aendelee tu na 844 amalize, atakuwa na nafasi katika jamii.
Kwa hivyo unasema hata kama performance iko vibaya atakuwa anasonga tu, hakuna maneno ati nimeongea na mwanafunzi amesema ni heri a repeat. Hakuna mambo kama haya. Hamtakuwa mnaruhusu kwa maelewano yoyote ya mwanafunzi na mzazi na mwalimu, haiwezekani.
Kulingana na mimi, mzazi ana uhuru wa kuamua, lakini mawaidha yangu ni kwamba atakuwa amechelewa.
Atakuwa amechelewa.
Amechelewa kwa sababu huyu mwanafunzi alipokuwa katika gredi ya tatu alifanya ule mtihani wa KEA, na huyu ambaye ako class 6 hakufanya mtihani wa KEA.
Hakufanya.
Hao wanafunzi wa CBC wana kitu ambacho kinaitwa portfolio. Portfolio ni wameanza kutengeneza ile nilikuwa nakwambia profile ya kila mwanafunzi.
Endelea.
Kuna record. Kumbuka mwanafunzi wa CBC anafuatiliwa kuanzia grade ya kwanza kwamba alisomea wapi, na hiyo information yote itapelekwa hadi shule ya upili. Sasa huyu wa class 6 yeye hatakuwa na history ya masomo ya CBC. Kwa hivyo akirepeat atakuwa ile tunasema disadvantaged.
Atakuwa anaumia zaidi.
Hakuna information yake ya kutosha, kwa sababu wanapokuwa katika grade ya tatu wakifanya mtihani wa KEA wanapewa assessment number. Sasa huyu wa class 6 hatakuwa na hiyo assessment number,
Hatakuwa nayo.
na hiyo assessment number ndio inafuata mwanafunzi hadi atakapofika grade ya 12 kabisa, mwana wa Enoch.
Mwalimu, ni vizuri sana jinsi unashughulikia tu maswali haya. Mwalimu, kuna wale wanafunzi tunaita slow learners. CBC itakuwa inawasaidia aje?
Sasa kwanza CBC ililetwa kwa ajili ya hao slow learners, kwa sababu 844 ilikuwa inawabagua sana. 844 ilikuwa, it was favoring wale fast learners, lakini wale slow learners
Ilikuwa inawaachilia.
ilikuwa inawaachilia, kwa sababu mwalimu alikuwa na malengo, targets, objectives, kufikia siku fulani au amemaliza kitu fulani. Uwe umeelewa hujaelewa, yeye alikuwa na target.
Oh, ilikuwa inaitwa aje?
Ilikuwa inaitwa syllabus.
Syllabus.
Ilikuwa na syllabus. Kufikia muda fulani huu umemaliza.
Mwalimu hao amemaliza syllabus yake.
Wanafunzi wameelewa hawajaelewa, yeye bwana atasema mimi nimemaliza mtaala wangu, syllabus. Lakini CBC iko ile tunaita flexible. It is not rigid. 844 ilikuwa rigid, lakini CBC is flexible.
Nilikwambia yule slow learner hatakuwa slow learner kwa kila kitu. Akiwa slow katika hisabati, atakuwa fast katika muziki. Unaona, lazima atapata nafasi. Kwa hivyo katika CBC hakuna mtu anaitwa slow learner. Inaitwa learner centered. Kila mwanafunzi hushirikishwa. Hakuna anayebaki nyuma.
Hiyo ni vizuri sana. Niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba aliyeuliza swali hili amepokea jibu vizuri, na kama utakuwa unaridhika, kumbuka utakuwa unauliza tu swali tena, mwalimu atakuwa tu anajibu kabisa kabisa, na mwalimu hajachoka kujibu. Mwalimu, kuna mwingine anauliza, kuna vile CBC itaathiri universities?
Universities ziko na kile kitu inaitwa autonomy. Autonomy inamaanisha kwamba university ziko na uhuru wa kujisimamia. Kwa hivyo CBC haiathiri universities kwa sababu university hupanga mtaala wake yenyewe kulingana na demand za society. Kwa hivyo kosi ni zile zile tu, ila
Miaka?
Miaka ya kuwa university.
Yeah. Kama mwalimu huenda anakuwa university miaka 4, mwingine kama daktari labda miaka 6, miaka 7. Itakuwa inaathiri miaka ama itakuwa vile umekuwa ukiongelea sana CBC inazingatia sana miaka?
Naam. Sasa universities, nafikiri zitakuwa na mpangilio wao.
Itakuwa na mpangilio wao.
Kuhusu universities miaka, kwa sababu university miaka huwa haizingatiwi sana. Kuna wale wakisomea udaktari walikuwa miaka 6, 7, kuna wale miaka 4. Kwa hivyo university huwa na mpango wake tu. Na nafikiri itaendelea tu na mpangilio wake.
Itaendelea na mpangilio wake.
Kwa sababu kitu kama engineering si sawa na ualimu, si sawa na utangazaji. Kwa hivyo university zenyewe zitajipanga tu kulingana na CBC jinsi itakavyokuwa. Kwa sababu university mambo wakati mwingine hubadilika badilika. Unapata kwamba kuna baadhi ya kosi hazina maana zinaondolewa, kosi nyingine zinaletwa. Kwa hivyo CBC, university haitaathiriwa.
Haitaathirika na huu mfumo wa CBC.
Hiyo itaendelea tu, iko na autonomy.
Hiyo ni vizuri sana.
Kabisa.
Mwalimu, wanafunzi ambao huwa wanapenda kufanya udanganyifu watakuwa wanaathirika aje? Unajua kama umependa kufanya udanganyifu pia unaweza athirika. Unajua kama mtu ni mwizi, sasa mkifunga mbinu za wizi, unajua atakuwa anaathirika.
Asante, omwana wa Enoch.
Ama hiyo kuwaza, huyu mtazamaji anawaza vibaya?
Anawaza vizuri sana.
Unajua kuna ule labda anasema, "Mimi sitasoma, nitaiba mtihani tu."
Sasa huu wizi ulikuwa unasababishwa na 844. 844 ilikuwa inataka mtu ambaye anapata A kila kitu. Ukikosa A, wewe huna nafasi katika jamii. Kwa hivyo wanafunzi na wazazi walikuwa wanatumia mbinu zote kuhakikisha ya kwamba wamepita mtihani kwa njia zote.
Yaani sifa.
Sifa tena kupata nafasi katika jamii. Kwa sababu 844 ilikuwa ni ile tunaita paperwork. Certificate. Wewe bora upate A, hiyo nyingine utajipanga mbeleni.
Ndipo ulikuwa unaona wanafunzi wengi sana wakienda kama university wanashindwa kuendelea na masomo yao.
Waliiba mtihani wakapiga kule wakakwama.
Sasa mtu, subject ambaye alipata A akiambiwa fanya hapa, practical inakuwa ni vigumu sana kwake.
Ndio nakwambia, 844 ilikuwa tu ina deal na kile kitu tunaita schooling. Ulikuwa unapata mtu ako educated but not learned. Yaani yeye amesoma tu lakini hakuna kitu anajua.
Hana elimu.
Anaweza kukueleza tu theoretically.
Vile alipata A, A, A.
Theoretical kudescribe, ana describe tu kwa maneno, lakini practically la hasha.
Hakuna.
Sasa CBC imekuja kuwa practically.
Hey.
Practically. Ukitembea barabarani utaona wanafunzi wametengeneza hata vikombe, vijiko wamebeba mkononi. Wametengeneza hata scarecrows. Kwa hivyo hii CBC hakuna wizi kwa sababu unatenda
kile ambacho ulikuwa unafanya.
Tunaita it is authentic, unatenda kwa mikono yako wewe mwenyewe. Kama ni somo la PE mpira, unapiga mpira mwalimu akikutazama.
Hey.
Si kueleza tu ya kwamba mpira ni kitu cha round, unasema mpira ndio huu, unapigwa hivi. Sasa CBC wizi haupo kwa sababu unafanya kile ambacho unaweza. Ile huwezi inaonekana hadharani kwamba huwezi ukafanya.
Inaonekana huwezi.
Huwezi, utapewa kile ambacho utafanya. Kwa hivyo wizi hautakuwepo. Kwa maana tayari nilikuambia ukufikia grade 6 utakuwa na alama 60% tayari.
Kwa hivyo mwalimu, unasema matarajio pia ya wazazi, kwa vile kama mzazi anaona mtoto wake anafanya vizuri kwa somo la music, atakuwa anatarajia kwamba huyu mtoto wangu atakuwa anafaulu kwa hili somo.
Kwa sababu shule ya upili ambayo ni senior secondary, kutakuwa na kile tunaita pathways.
Akishatoka junior secondary.
Ataenda, kuna kile tunaita pathways, njia mbalimbali ambazo nitakueleza wakati ujao. Yule ambaye atakuwa arts ataenda kusomea tu mambo ya arts na muziki. Kwa hivyo hatakuwa amepoteza chochote.
Vizuri sana.
Lakini ukikumbuka 844 ulikuwa unasomea kile kitu ambacho hata hakikusaidii. Unasoma masomo 12 au masomo 8 yote. Kwa mfano wewe mtangazaji, mambo kama kemia yalikusaidia namna gani?
Hata yani ni kama umeingia kwa akili yangu. Karibu nikwambie hivyo mwalimu. Hata
Yalikuharibia muda bure.
Hata ai. Hiyo ni vizuri sana. Hiyo mwalimu kumbe anaona mbali.
Kwa hiyo CBC, kama wewe utakuwa mzuri kwa mambo ya kemia, chemistry, wewe utasomea mambo ya udaktari. Tayari ukimaliza senior secondary, wewe tayari utakuwa unaenda katika hiyo taaluma. Kuna kile kinaitwa specialization. Kwa hiyo utapata kwamba katika CBC tutatoa wale watu ambao wako tayari kupambana na changamoto za dunia. Kama wewe ni mambo ya digital technology umesomea hayo maneno.
Vizuri sana.
Naam.
Mwalimu, kuna ile jambo huwa unasema ya kwamba shule ile ni mbaya. Shule ile ni mbaya, siwezi peleka mwanafunzi wangu. Mwanafunzi analia, "Daddy, usinipeleke shule hiyo, ni mbaya." Shule ni mbaya, walimu ndio wabaya kwa hiyo shule ama nini? Mwalimu, ama ni hii maneno mwenye kuuliza ako tu na utani wake?
Yuko sawa.
Umewahi sikia jambo kama hilo?
Nimewahi sikia.
Imagine mwalimu, shule ambayo unafunza, alafu mtoto analia akisema ile shule ni mbaya. Hata unapata baadhi ya wazazi wanasema hiyo shule ni mbaya. Labda huwa wanaangalia nini?
Sasa kuna mambo kadha wa kadha. Shule kuwa mbaya, tena jinsi ambavyo nimekueleza, mzazi, mwanafunzi na mwalimu.
Hata mwenye hajajiunga kwa hiyo shule.
Tumesema shule huundwa na watu watatu.
Mwalimu, tuweke vizuri.
Pengine shule inaweza kuwa mbaya kwa sababu gani? Wanafunzi wakienda shuleni, walimu hawapo. Kwa hiyo mwanafunzi hafunzwi. Anacheza kuanzia asubuhi hadi jioni, hajaona mwalimu darasani. Bila shaka hiyo shule itakuwa mbaya kwa mwanafunzi. Jambo la pili, ukosefu wa nidhamu katika shule. Mwanafunzi akienda shuleni, akipigwa na wenzake au kuchokozwa, hana mtetezi.
Vizuri sana.
Kwa hivyo hiyo shule itakuwa mbaya kwa huyo mwanafunzi.
Itakuwa mbaya kwa huyo mwanafunzi mpaka na mzazi.
Pia kuna viongozi, baadhi ya viongozi wa shule, walimu wakuu hawawasikilizi wazazi. Mzazi akienda shuleni hana nafasi ya kujieleza.
Mwalimu, hapo sasa nilikuwa nakuja hapo, umejibu swali yenye ilikuwa mbele. Hapo sasa malizia tu.
Sasa wewe, mimi nikienda shuleni nataka kuzungumza na principal.
Vizuri sana.
Na hana nafasi ya kunisikiliza.
Kabisa.
Bila shaka kama mzazi nitasema hiyo shule ni mbaya. Lakini uongozi unapobadilika shule inakuwa nzuri. Kwa hivyo shule si mbaya, wale wako shuleni ndio wabaya.
Yaani mzazi anaona mwalimu amenidharau.
Kabisa.
Lakini kama jambo kama hilo liko kweli, mwalimu?
Baadhi ya shule hayo mambo.
baadhi, Baadhi, pengine ile Pengine ile yenye wengine wanasema ile shule ni mbaya.
si zote, chache sana. Tunasema 1%.
Kwa vile utauliza mzazi ni nini mbaya, mwalimu hawezi kusikiza.
Basi.
Ehe, kwa hivyo sasa walimu nao pia unaweza washauri namna gani kwa jambo kama hilo?
Nawashauri ya kwamba
walimu ambao mnasikiza, mko tu katika mtandao huu mmetekea, mwalimu ndio anaongelesha mwalimu mwenzenu.
Tuwe na mazungumzo na wazazi na wanafunzi, tufanye urafiki, tuwasikilize wazazi wetu, wanafunzi wetu, walimu wenzetu, tusiwapuuze. Tuwe na muda wa kuvumiliana na kutatua masuala katika shule zetu kiundani kwanza, kabla tuanze kutangaza hadharani. Tusuluhishe mambo yetu privately and professionally. Kwa hivyo hatutakuwa na matatizo shuleni. Naam. Tusiwe wa kusambaza uvumi kuhusu shule zetu ambao si wa ukweli. Kabisa. Kwa mfano sasa hivi visa vya mioto vimekuwa vingi. Usipate tu chochote na unadanganya kwamba nimepata hawa wanafunzi wanataka kuchoma shule. Au nimepata mwalimu fulani akiwa na kikundi cha wanafunzi anapanga mambo mabaya. Kabla tusambaze uvumi, tufanye uchunguzi wa kutosha. Na tusaidiane wenyewe kwa wenyewe kwanza.
pia Watu waache uvumi.
Uvumi.
Unajua kama utasikia shule fulani, usikie shule fulani, labda tu wanafunzi walikuwa wana discuss vile watacheza jioni na umeanzisha maneno kama, ni vibaya sana.
Hata mimi nawaomba pia waandishi wa habari pia wapunguze kutangaza visa vya moto shuleni, kusema ya kwamba kufikia sasa shule 50 zimechomwa. Waachane na hayo maneno. Kwa sababu wanaposema ndio wanazidi kusambaza na wengine wanasikia wakiendelea kuchoma sasa.
Wale wengine pia wanasema na sisi tunafanya nini?
Basi. Kwa hivyo hizo habari mbaya tupunguze kusambaza.
Kwa hivyo mwalimu, na si tu pia waandishi wa habari wasiwe wanaweka haya maneno wazi kabisa.
Wasiwe wanayachangamkia sana.
Wakichangamkia sana wanafunzi nao wanaona kama ni game wameanza kucheza sasa na maneno ya media.
Wale wanachoma shule wanaona hao ni heroes. Kwamba na sisi wacha nasi tuchomwe pia tutangazwe.
Okay.
Kama wenzetu wameenda nyumbani, nasi tunafanya nini hapa? Kabisa.
Kwa hivyo hiyo tu ni ushauri kwa maneno ya wanaosambaza ujumbe huu, kwa sababu kama ujumbe haujafikia shule fulani, itakuwa ni vigumu sana hao wanafunzi pia kusema wafanye kitendo kama hicho.
Hawatajua, yes.
Itakuwa ni vizuri mwalimu, hiyo ni vizuri tu. Na mwalimu, maswali tutakuwa tunakoma hapa kwa siku ya leo kwa maneno ya maswali.
Naam.
Wacha tupumue kidogo dakika 2, alafu uwe unatueleza ni nini ambacho umetutayarishia siku ya leo.
Asante sana.
Tupumue dakika 2, dakika 2 tu, itakuwa mzuri kwetu. Kumbuka mpenzi mtazamaji, kuendelea tu kutufuatilia katika mtandao wetu wa YouTube channel kwa kuandika jina Dr. LJ Media kwa kupata mengi zaidi kupitia walimu. Na mwalimu tumeweza kumpata tu ule ambaye anaelewa mfumo huu na anaendelea kutuelimisha kupitia mfumo huu. Hata mimi pia nimeweza kujua maneno ya junior secondary, senior secondary na maneno ya grade, na inakuwa tu ni vizuri pia kwa wale ambao wanaendelea kutufuatilia tu, wanaendelea Kufurahia mambo ambayo mwalimu anatuelimisha, na mwalimu ameahidi ya kwamba siku ya leo pia ako na mambo ambayo itakuwa tu ni vizuri tukiendelea kuyapata moja kwa moja kutoka kwa mwalimu yeye mwenyewe, na inakuwa ni vizuri mwalimu ukitueleza mambo mengine ambayo unaona ni vizuri pia tuwe tunayafahamu, itakuwa tu ni vizuri. Wakati huu ni wako.
Asante sana mwana wa Enoch.
Yes.
Kwanza kabla nikueleze yale masomo, kuna kile kitu nimekuambia kinaitwa authentic tasks.
Yes.
Authentic task ni zile yale mambo ambayo wanafunzi wanahitajika kufanya katika CBC. Kwa mfano kama ni sweeping, kufagia, utaona mwanafunzi anabeba kifagio afagie.
Ni wanafunzi wote grade gani sasa hasa watakuwa wanabeba kama kifagio?
Tuko kuna ile inaitwa ni mtihani wa project. Project ni grade 4, 5 na 3. Ukiona mwanafunzi wako akikwambia leo mwalimu amesema tuende tupande miti shuleni, nipe mti niende nipande. Haya ndio mambo ambayo tunafanya. Nipe mboga niende nipande shuleni. Apewe mboga aje apande.
Mwalimu, wale wanaishi mahali penye hakuna mboga?
Kuna magunia. Unachukua mchanga unaweka ndani. Alafu tunapanda kama kule mjini.
Na kama town tutapata wapi mchanga, mwalimu?
Wewe hujaiona mboga zimepandwa mjini?
Kuna watu, mwalimu. Unajua usiseme kila mtu. Mtu atakuuliza, "Hey, shamba langu mchanga unapeleka wapi?"
Tutachukua kwenye compost pit.
Kwa shule pia mnaweza kuwa mnasaidia wazazi, kwa sababu kuna wazazi wengine pia watakuwa wanashindwa mambo gani haya. Tayari wameanza kujiuliza mambo gani haya.
Kama ni drawing, mwanafunzi anachora. Kwa mfano nikiketi pale, mwanafunzi ananichora.
Mwalimu, kukapatikana kama niko na wanafunzi wawili kwa darasa moja, kwa ile grade moja.
Naam.
Alafu unaambiwa, umewaambia wote wakuje na kifagio. Kila mtu anaweza kuja na kifagio moja tu, kwa sababu ni watoto wangu.
Wote hubeba vifagio. Kila mwanafunzi anapewa alama zake. Kwa hivyo hata kuna mwaka uliopita walienda kufagia sokoni. Na unapewa alama.
Kwa hivyo itahitajika kila mwanafunzi, hata ukuwe na wanafunzi tatu.
Na hicho kifagio mwanafunzi mwenyewe hutengeneza, si eti ananunua. Unaona CBC sasa? Unlike 844 ulikuwa unaambiwa, "What is sweeping?" Wanaanza kuelezea, "Sweeping is cleaning." Lakini sasa hivi ni kutenda.
Mwalimu.
Naam.
Unaweza kumbuka wakati tulikuwa tunaletewa redio kwa darasa, alafu tunasikiza mwalimu akifunza kwa redio?
Naam.
Mambo kama hayo inalingana ama ni tofauti kidogo?
Sasa siku hizi kuna ile inaitwa digital.
Mwalimu, wewe ulipitia hiyo?
Nilisikia kabisa, mwana. Sasa hivi
Mimi nakukumbusha mbali sana.
Sasa hivi zile laptops unasikia zililetwa shuleni. Unaweka kwenye projector. Sasa mwanafunzi anatazama, hasikilizi kama wakati wetu. Anatazama kwenye runinga, kwenye projector, anaona kwa macho kile ambacho unamwambia.
Aone chenye unamwambia. Haya, masomo mazuri sana. Haya ni mazuri.
Sasa
sio unasikia tu sauti ya mwalimu, hapana.
Anaona kwa macho. Ukisema simba, anaona simba ndio huyo kwenye runinga akiwinda.
Mwalimu, unajua hapo unanipea changamoto kidogo, kwa vile sasa ni kama sisi pia hii yetu vile tunaongea naye tuko 844. Kwa sababu watazamaji wanasema tunataka tuone huyu mwalimu moja kwa moja. Haya maswala haya. Hey. Hey. Haya ni mambo bwana.
Sasa, mwana wa Enoch, ningependa tu kujuza kwamba katika pre-primary 1, ile inaitwa PP1 na PP2. Kitambo tulikuwa tunaziita subjects. Lakini siku hizi zinaitwa learning areas. Learning areas. Ukipeleka mtoto wako katika PP1, Anatarajiwa kujifunza masomo yepi?
Learning areas.
Learning areas. Sasa kitambo tulikuwa, nimekwambia, ilikuwa inaitwa subjects, siku hizi zinaitwa learning areas. Ya kwanza ni language activities. Language activities. Somo la pili ni mathematical activities. Mathematical activities, mambo ya hisabati. Somo la tatu ni environmental activities. Environmental activities, mambo ya mazingira, usafi wa mazingira, usafi wa mwili. Alafu ya nne ni psychomotor and creative activities. Psychomotor and creative activities. Hayo ni mambo kama vile PE ya kucheza uwanjani, mambo ya kubeba mchanga na kutengeneza watoto kufinyanga.
Hiyo ndio Hiyo ndio psychomotor.
Hiyo ndio creative activities.
Oh, creative activities.
And psychomotor. Psychomotor ni movement, viungo, unatumia viungo, miguu, mikono, mambo kama hayo. Unakumbuka tukibeba mchanga kitambo, unaambiwa tengeneza ng'ombe alafu aanze kupigana.
Ehe.
Basi.
Hiyo sasa.
Wewe unatengeneza ng'ombe ndogo, mwenzako anatengeneza ng'ombe kubwa, anabomoa ng'ombe wako.
Mwalimu, nawe pia umenikumbusha mbali.
Sasa hayo mambo yamerudi. Psychomotor and creative activities. Alafu tuko na ile tunaita religious education activities. Mambo ya CRE kwa Wakristo, Waislamu IRE, Hindu HRE. Hayo mambo ya dini, elimu ya dini. Alafu kwa wale ambao ni learners with the special needs, kuna ile inaitwa pre-braille activities.
Enyewe mwalimu, pande hiyo naye umekuzia mahali pazuri sana.
Naam. Pre-braille activities. Kwa hivyo unakumbuka, unaona zinaitwa activities.
Activities, activities.
Lakini kitambo ilikuwa ni mathematics, English. Lakini sasa ni activities. Watoto wanafanya. Kama ni kusoma, tunasema hivi, ninasoma, tunasoma, unasoma. Tunafanya na wanafunzi hizo activities.
Vizuri sana.
Alafu akitoka pale PP1, nitamalizia kwa kueleza lower primary subjects, lower primary learning areas ya grade 1, grade 2 na grade 3. Uko tayari?
Niko tayari mwalimu, endelea.
Kuna ile inaitwa literacy activities. Literacy activities. Pili, Kiswahili language activities. Kiswahili language activities. Alafu tatu tuko na English language activities. Alafu tuko na mathematical activities. Inayofuata ni environmental activities. Alafu hygiene and nutrition activities. Alafu religious education activities. Alafu ya mwisho ni movement and creative activities. Hayo ndio masomo ya grade 1, 2 and 3. Kabisa. Kwa hivyo mtoto akisema leo ninafanya mathematical activities, usimuulize mathematical activities ni nini. Ujue ni mambo ya hisabati. Environmental activities, mambo ya mazingira. Hygiene and nutrition, mambo ya usafi na vyakula. Religious education activities, mambo ya dini. Pale tuna hata ile, unakumbuka PPI? Iko pale.
Iko pale.
Kabisa.
Haya mambo yani inaongelea activities, activities.
Activities. Naam.
Kwa hivyo unasema wanafunzi ambao watakuwa Wanajihusisha na mambo ya activities, hata ako tu grade 3 activities, grade 4 activities?
Nimefika grade 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Ndipo nimekueleza mambo ya activities.
Oh, grade, activities inaanzia grade
Kuanzia PP1 hadi grade 3.
PP1 Hadi grade 3.
Naam.
Tukiruka hapo sasa si activities.
Sasa utajua tukifika hapo.
Aha. Sasa kwa ule ambaye anashika ashike kuanzia PP1
hadi grade 3.
Hadi grade 3.
Ili mtoto akisema leo niko na environmental activities, asianze kumuuliza na unasema science iko wapi? Kwamba sasa hiyo ndio science iko hapo ndani. Naam.
Aha. Ei, mambo makubwa, mambo makubwa haya. Hii masomo inaonekana watu wengine itabidi warudi shule ama nini, lakini umesema mtu akirudi tu shule akiwa na lengo la kusoma itakuwa vizuri sana.
Masomo hayana mwisho. Hata walimu wanafaa warudi shule tena. Tumeambiwa walimu wanarudi shuleni.
Walimu watarudi shuleni
kwenda kuendeleza haya masomo. Naam.
Walimu wote ama walimu tu wa...
Walimu wote. Hata wale ambao walikuwa wamefuzu kwa ile ilikuwa inaitwa P1, wamerudi tena katika vyuo vya ualimu kufunzwa mambo ya CBC mwaka mmoja, ili wawe ile inaitwa CBC compliant. Kabisa.
Mwalimu, kuna hili swala tu, kwa sababu wewe uko na ufahamu kabisa vile mambo yanaendelea na umeweza kudeal na wanafunzi. Sasa tunaangalia, tulikuwa tumezoea sana mtoto akifika class 8 akijoin form 1, huyu mwanafunzi alikuwa amekomaa, anajua amejoin form 1. Sasa tunaona mtoto amefika class 6. Hakika ni watoto ambao hawajaelewa ya kwamba tumeingia secondary.
Wale wamefika grade 6.
Watakuwa wanaingia sasa secondary. Hata hawajaelewa tumeingia sasa sisi secondary. Walimu ambao wako sekondari sasa, labda unaweza waeleza namna gani, kwa sababu wao wamezoea kudeal na wanafunzi ambao labda wameelewa kidogo, wamechangamkia maneno. So unaona kama watakuwa wanarudishwa nyuma kidogo tena?
Nawaambia walimu wa sekondari, hakika itakuwa changamoto. Lakini wasiwe na wasiwasi kwa sababu hawa wanafunzi, mtindo ambao wanasoma si sawia na ule wa 844. Kwa hivyo hawa wanafunzi watakuwa wamejiandaa vyema, na walimu pia itabidi wafanye kile tunaita wa adjust. Wa adjust to the reality. Hawa wanafunzi wanaokuja watakuwa bado wachanga kidogo.
Watakuwa wachanga, mwalimu. Class 6 ana join junior secondary.
Junior secondary. Kwa hivyo walimu wa sekondari wawe tayari kujua kwamba mambo yamebadilika, na itabidi pia na wao wafuate mabadiliko. Ya wajiandae kushughulikia wanafunzi wachanga kidogo.
Na mwalimu, walimu kama ambao walikuwa wanafunza, kuna ule mwalimu anafunza sasa class 7, class 8.
Naam.
Watakuwa wanaenda wapi? Kuna maswali ingine mwalimu, usishangae kwa sababu kwa vile kuna walimu wenye hawawezi kufunza, like, hiyo ni grade 1, hawezi funza hiyo grade, lakini
Hiyo ni dhania tu. Hakuna mwalimu hawezi funza grade 1, kwa sababu unapoenda katika chuo cha ualimu, kama unasomea kufunza shule ya msingi, huwa unafunzwa kuanzia grade ya kwanza hadi grade ya, kwa wakati nilikuwa darasa la kwanza hadi darasa la 8.
Mwalimu, si tulikuwa tunaona, tunasema ati walimu wa upper primary na lower primary ama?
Hiyo ilikuwa ni falsafa tu, lakini walikuwa wamefunzwa kufunza hata hao watoto wa madarasa ya chini. Ni ile tu wenyewe walikuwa tunasema walikuwa wana prefer kufunza hao madarasa ya juu, lakini amefunzwa. Ni jinsi tu dereva trailer pia anaweza endesha gari ndogo, ni vile Anaendesha gari kubwa.
Mwalimu, wewe umezoea kufunza mtoto wa class 8, unamtayarisha kwenda kufanya mtihani. Ndio huyu sasa umerudisha wa grade 6.
Sasa ndipo nimekuambia kwamba
Oh, ni changamoto pia kwa adjust akili.
Wizara ya Elimu imetupa hayo mafunzo ya kwamba wale ambao walikuwa wamezoea wanafunzi wakubwa, sasa tumeanza kujiandaa. Lakini kama shule ya msingi sasa tumezoea kwa sababu kila shule wamehakikisha kila mwalimu amepitia haya masomo ya CBC. Na baadhi ya shule sasa hivi katika shule za msingi kuna ile tunaita spiral timetable. Unapata unafunza grade ya kwanza, pia unafunza class 8. Kwa hivyo hii inasaidia walimu wengi sana.
Oh, sasa at least unakuza pande, unakuza pande ingine.
Kabisa, hata wa shule ya upili wakati itafika kule, nawasihi wafuate huo mtindo.
Kwa sababu kama sasa mwenye anafunza form 1, si kuna mwalimu ambaye hafunzi form 1?
Naam.
Na sasa ndio huyo, itafika wakati gani ndio sasa wakati atakuwa anachukua hao wenye wametoka sasa junior secondary, ndio akiingia, akitoka senior secondary, akiingia sasa atakuwa anaingia wapi sasa hii kidogo?
Mwalimu akitoka?
Mwanafunzi vile atakuwa anatoka sasa junior secondary, akiingia senior secondary. Sasa ile yenye tunasema kama walimu watakuwa wa kwanza, kuna wenye watatangulia kwanza kushughulikia wanafunzi wenye wameingia senior secondary, si ndio? Na wale wengine wenye wako mbele sasa, tuseme kama wenye wanashughulika na wanafunzi kuanzia form 1 saa hii wakienda mbele, wao pia watakuwa wanafanya aje?
Sasa masomo yataendelea tu.
Yataendelea tu, tusikuwe na wasiwasi.
Jinsi ambavyo shule ya msingi sasa hivi nimekuambia, sisi kuendeleza tu masomo.
Kwa vile nimekuuliza walimu ambao tumekuwa tukiona labda walimu 10 wako walimu wanafunza class teacher class 7, class teacher class 8, na walimu specific kwa class 7 and 8, walimu kama 20 watakuwa wanaelekea wapi? Watapelekwa wasaidiane huko kwa junior secondary ama watabaki tu pale pale? Si shule itakuwa basi na walimu wengi kushinda secondary?
Sasa wale ambao watakuwa wamefuzu, kuna walimu wanafunza shule ya msingi lakini wamefuzu.
Ehe, wamefuzu.
Wamefuzu, wamefanya diploma au degree. Hao bila shaka watapelekwa junior secondary.
Kwa hivyo tutakuwa pia tunashuhudia kitu kama uhamisho wa walimu.
Naam.
Itakuwa inabidi ifanyike hivyo.
Na wale ambao wamefuzu tu shule ya msingi, hao wanafunza hadi grade ya 6. Lakini wale ambao wako primary na wamefuzu, watasonga katika shule ya upili kuendeleza.
Sasa utakuwa headmaster mwenye anasimamia shule ambayo imefika grade 6.
Na hiyo ndio shule ya msingi sasa.
Pia tutakuwa na wanafunzi wachache kwa mashule.
Hapana. Wataendelea tu, kwa nini wakuwe wachache?
Kwa vile si wamefika grade 6.
Kazi imeongezwa katika shule za upili sasa.
Imeongezwa huko, lakini Kama hii sasa, hiyo primary watakuwa ni kama mpunguzia kamshahara kidogo ama ikae tu hapo hapo.
imepelekwa kule sasa.
Huko nisiguse, huko nisiguse, huko mwalimu.
Huko hata wanafaa waongezewe mshahara.
Mwalimu huko, wacha tusiguse pande hiyo.
Kwanza mwalimu wa shule ya msingi hufanya kazi kubwa sana. Kufunza mtoto kushika kalamu hadi aweze kuandika jina lake, anafanya kazi kubwa kushinda hata yule profesa wa chuo kikuu.
Mwalimu, si labda useme na ule wa P1 ndiye anafanya kazi kubwa kushinda wewe?
Mwalimu wa?
Wa P1.
Naam.
Sa anafanya kazi kubwa sana kushinda wewe.
Kushinda mwalimu wa PP1 wa ECD. Ndio nimesema, shule ya msingi inaitwa foundation level. Mwalimu wa shule ya chekechea, PP1, PP2, grade 1, grade 2, wanafanya kazi kubwa sana.
Wanafanya kazi kubwa sana.
Sana. Wao ndio wanastahili mshahara mkubwa zaidi katika taaluma ya ualimu.
Kwa vile wengine mnaletewa tu.
Unaletewa tu, sasa imeiva. Unaanza kukula.
Walimu wengine msitunukuu vibaya, ni katika harakati tu ya kuchambua, kuchambua tu kuona ukweli unakuwa wapi sana. Na ukumbuke niko naye mwalimu.
Lakini ndugu yangu, uhalisia wa maisha ni tofauti.
Huwa wanasema the higher you go the cooler it becomes.
Kisungu hii ikabadilisha maneno.
Unapata yule anayefanya kazi kubwa duniani, mshahara ni mdogo. Na yule wa kuketi tu, unaona katika mjengo, yule engineer, yeye tu kwa macho hivi. Lakini yule mtu wa mkono anafanya kazi kubwa, lakini mshahara ni tofauti. Lakini walimu, mambo ya walimu siku hizi yameanza kuwa mazuri.
Yameanza kuwa mazuri.
Serikali na tume ya TSC imetengeneza maneno.
Imetengeneza maneno.
Imetengeneza walimu, imekuwa taaluma nzuri.
Mwalimu, ukituambia pia sisi wazazi tunafurahi sana. Unajua wakati mnakuwa na mzozo na nyinyi ni walimu na watoto wetu tunawaletea huko, tunakuwa na wasiwasi sana.
Hata siku hizi qualification ya kuwa mwalimu wameongeza sana.
Wameongeza?
Lazima upate C plain na C plain katika karibu kila somo. Hata hisabati. Kwa hivyo kupata kazi ya ualimu siku hizi lazima ufanye bidii kabisa.
Ufanye bidii.
Imekuwa nadra sana.
Hakuna maneno ya kutandia tu.
Na pia marupurupu yameanza kutengenezwa.
Mwalimu, utume kitu bwana, tuma kitu. Nambari yangu ya simu mwalimu ya kutuma kitu ni marupurupu imeongezwa lini mwalimu, ndio nikutumie namba ya simu?
Yako jikoni wanatengeneza.
Mwalimu ungesema imeshawekwa.
Kuna mikakati.
Mwalimu, unatuma tu kitu hapo pia kwa studio tununue mayai tukule mwalimu. Hey!
Huwa wanasema there is light at the end of the tunnel.
Hiyo ni vizuri sana mwalimu.
Kabisa.
Mwalimu, labda kwa siku ya leo utakuwa unakoma hapa ama unaendeleza?
Kwa siku ya leo naomba nikome hapo. Lakini wakati nitazungumzia upper primary. Alafu pia sekondari nitakuwa nikikueleza polepole kwa sababu mambo ni mengi sana kule.
Kwa hivyo mwalimu, huwa tunapenda kusema summary, umezungumzia tu leo, kwa siku ya leo umezungumzia?
Leo nimeshughulikia maswali.
Vizuri sana.
Na nimezungumzia pre-primary 1 na pre-primary 2 learning areas. Na pia nikazungumzia learning areas za grade 1, grade 2 na grade 3 katika CBC. Kabisa.
Mwalimu, unaonaje? Mimi pia naweza kuwa mwalimu mzuri?
Kabisa, bwana, sauti yako hiyo.
Mimi ni
Unaweza kuwa mwalimu mzuri wa Kiswahili language activities.
Kiswahili changu. Kiswahili changu wanafunzi watachielewa kweli.
Kiswahili sanifu kabisa.
Mwalimu, hapo umenitania kidogo.
Hapana.
Mwana Enoka atacheka kwa darasa, wanafunzi watashindwa. Tuliletewa mtu wa kucheka hapa ama nini? Wataambia wazazi, "Ai, tumeletewa mwalimu mwingine huko anacheka tu mpaka analia."
Hapana.
Ni vizuri sana. Kwa kumalizia mwalimu, labda kama salamu ziko, huwa tunasema ni vizuri sana, huwezi kosa mtu wa kusalimia, na inakuwa ni vizuri fursa hii kama ukipata pia kutumia, inakuwa ni vizuri sana.
Asante sana kwa mwana wa Enoch.
Yes.
Nasalimia mke wangu mpendwa, watoto wangu. Nasalimia pia walimu wote wa shule ya msingi ya Bukhakunga. Nasalimia pia dada yangu anaitwa Maria akiwa kule Shanda. Dada yangu anaitwa Winnie akiwa Mugai Secondary School, Winnie Chonjela. Salimia ndugu yangu anaitwa Mwandiche Chonjela. Salimia ndugu yangu anaitwa John Mulanda. Nasalimia ndugu yangu anaitwa Peter Mkwei akiwa mwalimu wa Bukhakunga Secondary School.
Hey, huyo ni ndugu yako?
Kabisa.
Ako Bukhakunga
Secondary School.
Hii mko na secondary na mko na primary?
Tuko na secondary na primary.
Mwalimu. Hiyo ni baraka tele tele ama baraka double double?
Sio karata.
Watu wanabarikiwa hii dunia jameni. Wazazi wa pande hiyo tu wa shule ya Bukhakunga Primary, shule ya Bukhakunga Secondary. Kumbuka tu mwana Enoch anawasalimia na anawapenda sana kwa sababu mwalimu wenu anawakilisha. Mwalimu anawakilisha huko mahali ya primary, secondary, walimu wote amewakilisha.
Asante kabisa.
Na tunaona inakuwa tu, labda nimekatiza kusalimia mtu mwingine, itakuwa ni makosa.
Anamalizia ndugu yangu anaitwa John Lumbasi.
Vizuri sana.
Kwa maeneo ya Chimoi.
Na mama mzazi.
Mama yangu Grace Enoch Mwandiche. Namsalimia. Mama yangu Rose John Chonjela, namsalimia. Mama yangu Naomi Wasike. Salamu. Baba yangu anaitwa Enoch Mkwei, apokee salamu. Kuna baba yangu anaitwa John Chonjela, apokee salamu. Baba yangu anaitwa Baba Wasike, pia namsalimia sana. Kabisa kabisa. Na Baba David Mkwei pia sijamsahau. Asante sana mwana wa Enoch.
Na ukumbuke majina inafanana. Watazamaji, wapenzi tu watazamaji, majina huwa yanafanana. Sasa usishangae kunakuwa namna gani. Kama ukiingia tu kwa mtandao unakuta watu majina inafanana sana. Mpaka unaweza fikiria ni wewe peke yako uliitwa jina. Kumbuka haya majina tunatoa kwa Biblia. Tulikuwa na kina Enoko, kulikuwa na kina... Saa wakati unasikia omwana wa Enoch, labda anaongelea Enoko wa Biblia. Na inakuwa ni vizuri sana. Mwalimu, mimi nimeshukuru tu kwa kuchukua muda wako hakika na kuelimisha wazazi ambao wanaendelea kutufuatilia, na kumbuka pia walimu ambao wanaendelea kutufuatilia tu kupata mambo haya, na kama wako pia na ujumbe wanataka kuwasilisha, watakuwa wanafanya tu hivyo mwalimu, na tutakuwa tunabarikiwa sisi wote.
Asante sana.
Na inakuwa ni vizuri. Na wakumbuke tu kutufuatilia katika mtandao wa YouTube channel kwa kuandika jina Dr. LJ. Na pia mwalimu, wakumbushe wakati wanaandika comment zao, huwa zinasaidia sana, tutakuwa tunafuatilia tu.
Asante sana.
Wakati wameandika mwalimu ameongelea hili jambo, na tunatoa hapo maswali pia, maswali wakiwasilisha tu katika nambari ya simu kama kawaida. Nambari ya simu ni 0738281672. Kwa ujumbe tu, unatuma tu ujumbe, alafu kama hata unataka upigiwe simu ujieleze kwa jambo fulani, kama uko na talent yoyote unataka kutuwasilisha tu hapa kwa mashairi, kwa mwalimu. Wakati mwingine tutakuwa tunakusihi tu, siku ingine kama uko shule, Tutakuwa tunaongea na wewe, labda mwanafunzi mmoja, wawili, watatu watufanyie shairi.
Naam. Naam.
Na hata siku ingine tumeanza tu mikakati, tutakuwa tunafika kwa shule mwalimu, usikuwe na wasiwasi.
Karibu, hata niko na dancers mashuhuri sana shuleni.
Mikakati tumeanza tu mikakati, unajua safari huanzia mbali.
Kwa hatua moja.
Na safari imeanza, safari kama ya CBC.
Kabisa.
Na tunasema tu kwaheri 844, karibu CBC.
Kabisa.
Na ukumbuke
Tunapopiga makofi wanafunzi husema, "CBC, CBC, come."
Eh?
CBC, CBC, come.
Mwalimu, kidogo tu, mnaanzaje ndiye mwanze kusema hivyo? Unaambia wanafunzi aje ndio waseme hivyo?
Ukisema, wenyewe wanajua tu mwenzao akijibu jibu, sio waambia makofi kwake, watakwambia CBC, CBC, come.
Sa wakati mwanafunzi amejibu swali amepita.
Ukimwambia vyema sana, makofi kwake, watakwambia tu CBC, CBC, come. Kabisa.
Mwalimu, unajua umefanya walimu wengine yaani wanapenda, yaani wanatamani tu kuona. Unajua wanatamani wakuone huyu mwalimu. Mwalimu anapenda watoto sana, inaonekana wewe unapenda watoto sana mwalimu.
Kabisa, ndio kazi yangu.
Inaonekana subject yako wanafunzi wanapita sana, wanapita. Ile unatuelimisha hapo kwa mtandao tunapita, na wale wenye wako hapo sasa kwa CBC yenyewe je? Ni vizuri sana. Mwalimu, leo ulitembea na wimbo ama ulitembea na maombi?
Leo nina maombi.
Vizuri sana. Na utakuwa unaelekea kanisani?
Naelekea kanisani.
Pia kuwakumbusha tu pia na salamu zetu uweze kuwa unafikisha tu.
Naam.
Na watufuatilie kwa mtandao kwa mafunzo kama haya. Pia, mwalimu, labda mkiwa kwa kanisa, Ni vizuri pia labda mambo kama haya, kama watakuwa wanatufuatilia wazazi, pia ni vizuri kuwaeleza, kuwasihi, ndipo waweze kupata ufahamu kabisa jinsi mambo yalivyo.
Naam. Asante sana.
Na itakuwa ni vizuri sana.
Nimeshukuru sana.
Aya, tufanyie, umesema unafanya ombi?
Nafanya ombi.
Vizuri sana.
Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru siku ya leo Mungu wetu. Asante kwa uhai ambao umetupa. Asante kwa kutuwezesha kukutana tena na ndugu mtangazaji Omwana Enoch katika hii studio yetu ya Dr. LJ Media. Baba, nachukua fursa hii kulikabidhi taifa letu mikononi mwako, ukaweze kutuongoza Mungu wetu. Baba, ni asante kwa ajili ya kutujali na kutupenda Mungu wetu. Baba, tunalitukuza jina lako na kuliinua. Baba, ni asante sana kwa wale wazazi ambao wameweza kutusikiliza pamoja na wanafunzi. Baba, wacha wakaweze kuelewa mtaala mpya wa CBC ili Mungu wetu ukaweze kuwasaidia watoto wetu nyakati zijazo. Baba, tunalishukuru na kuliinua jina lako. Ni hayo machache katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki tu mwalimu, na wakati mwingine tutakuwa tunawasiliana tu na itakuwa ni vizuri.
Amen.
Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki.
Amen.
Haya tu mpenzi mtazamaji, kama kawaida nikikuita mpenzi mtazamaji, kumbuka kusubscribe kwa YouTube channel kwa kuandika jina Dr. LJ Media kwa kupata mengi zaidi. Kumbuka tu mwalimu anatueleza mfumo wa elimu. Hakika kama uko na masikio umesikia, kama uko na macho unajionea, unajionea nani? Unajionea mwana wa Enoch. Hadi kama uko na macho unajiona. Unajua mambo ya CBC ni yale mambo ambayo mtu akisema anatenda. Mwanafunzi akiambiwa tunataka utengeneze ng'ombe, tunataka uchore ng'ombe, anachora ng'ombe, tena kesho anaambiwa ukuje na udongo utengeneze ng'ombe. Maneno, yani mtoto atakuwa anaelewa. Akiambiwa tengeneza mkia wa ng'ombe, anajua mkia wa ng'ombe, mguu, mikono, ng'ombe iko na mikono kweli, masikio, macho, atakuwa anajua masikio inakaa wapi, mapua inakaa wapi, na itakuwa ni vizuri. Akiambiwa tengeneza mtu, atakuwa anafanya hivyo. Mwalimu ameguzia tu maneno ya scarecrow, ile ambayo unatengeneza labda kama kwa shamba, wakati mimea isiharibiwe na wanyama fulani. Kuna wanyama fulani huwa wanaharibu mimea. Sasa unatengeneza ile scarecrow, inakuja ina scare hao wanyama, alafu wanatoroka, wanafikiria mtu amesimama pale anachunga mimea pale, na unakuta tu ya kwamba yote inakuwa ni vizuri tu, kwa sababu haya masuala wanafunzi watakuwa wanaelewa wanafanya nini. Na niko na wingi wa furaha tu ya kwamba walimu wenyewe ndio wamekuwa wa kwanza kushabikia mfumo huu. Unajua, wakati walimu wanashabikia mfumo kama huu, inakuwa ni rahisi sana kwa wanafunzi, kwa vile wanakuja wakisema tayari mwalimu wetu anatufunza hili jambo, na wakati mwalimu mwenyewe kwanza ametangulia kupenda kitu, mwanafunzi atakuwa anafanya tu hivyo, na tutakuwa tunaona matokeo mazuri sana. Kumbuka pia, tuko na furaha tu ya kwamba mahali popote mwanafunzi aliko, kumbuka mwalimu amesema ya kwamba maneno ya kudanganya kwa mitihani haitakuwa na maneno ya kuanguka mitihani haitakuwa, kwa sababu utakuwa uko na uzoefu wa kufanya jambo fulani. Hutakuwa unaulizwa swali ambalo haulielewi. Wewe ulitengeneza ng'ombe, ulichora mtu, ulichora mpira, ulifanya, ulifagia. Wakikwambia sweeping ni nini, unajua kusweep ni nini. Wakikwambia jumping ni nini, unajua maneno ya kujump. Wanakwambia kama ni mbio, relay, wanajua ni nini utakuwa unafanya, kwa sababu umekuwa umeelimishwa. Na tutakuwa tunagundua tu ya kwamba wazazi pia mtakuwa mnafaidika tu. Wazazi muendelee kuuliza maswali tu kupitia nambari ya simu 0738281672 kupitia mtandao huu tu. Maswali yakifika nitakuwa nawasilisha tu kwa mwalimu. Na ukumbuka mwalimu amesema, ameongelea tu kuanzia PP1 mpaka grade, amesema grade 3 kwa ule ambaye umenifuatilia vizuri, na wakati mwingine atakuwa anaendelea tu kutuelimisha zaidi jinsi mambo yalivyo. Na mwalimu amesema hata kwa darasa, wakati mwanafunzi amejibu swali vizuri, wanamwimbia maneno ya PP, maneno ya nini? Ya CBC, na inakuwa ni vizuri. Yani wanafanya sasa kuzoea, kuzoea, kuzoea. Yani kwa ulimi wakiamka ni CBC, wakitembea ni CBC, wasije wakaona kama ni Ni kujaribiwa, wasije wakaona kama ni punishment. Hapana. Unajua watoto saa ingine ukiambia fagieni hapo, hiyo ni activity. Wakati wetu labda ulikuwa unaambiwa uokote takataka pale, unaona hiyo ilikuwa punishment. Wakati huu unaona sasa sio punishment, kufagia sio punishment tena. Kuchimba shimo, who dug the hole? Waliosoma vitabu kama hizo wanaweza kubaliana tu na mimi ya kwamba alikuwa mwalimu, alikuwa James na nani? Hiyo story watu walifurahia sana. Kama hukusoma Kisungu hicho, nani aliyechimba shimo? Umbwa kwa vichaka pale, Mfupa, James, hey, John and Mary. Hey, nani alisoma hicho Kisungu? Wakati huo unaona mwalimu anasema tu ni kama mambo yanarudi tu, yani polepole tu. Unakaa tu nyumbani unasikiza tu redio. Mwalimu sasa anafunza kwa redio. Mwalimu anasema ya kwamba sasa sio tu kufunza kwa redio, itakuwa anaweka kama projector kwa shule, wakisema ni somo fulani, wanaona picha moja kwa moja, na utagundua ya kwamba mambo yatakuwa yanabadilika sana. Ukirudi kwa mashule zetu ambazo tulisoma, utakuta mambo yameweza kubadilika sana sana. Itakuwa inabadilika na utakuwa unafurahia tu mfumo kama huu. Kwa shairi sijatengeneza shairi vizuri, lakini shairi nitakuwa naendelea kulishughulikia tu, liko jikoni linakuja la CBC. Litakuwa linaongelea tu kwaheri 844, karibu CBC, kwaheri 844, karibu CBC. Kwaheri 844, karibu CBC. Sauti ni ile ile tu. Kwaheri 844, karibu CBC. Kwaheri 844, karibu CBC. CBC tumekukaribisha, hata wazazi pia tumekaribisha, watangazaji, wanahabari kila mahali wamekaribisha CBC, na waziri ambaye anashughulikia mambo haya, tunakusihi tu uendelee hivyo hivyo, na Mungu akujalie neema, akujalie baraka wakati unafanya mambo kama haya, tuweze pia kusaidia, kupea support, na wakati unafaulu, wakati watu wanafaulu, ni tunafaulu sisi wote. Hakika wakati jamii inafaulu, sisi pia tunafaulu, kwa sababu tunataka tuone, ukiwa na mtu mjanja katika maeneo yako, hautakuwa uko salama, lakini ukiwa na watu ambao wanafanya kazi kwa mikono yao, watu ambao wako na ujuzi wa kutengeneza vitu fulani hapa na pale, mtakuta ya kwamba jamii mtakuwa mnasonga mbele, mtakuwa mnakuwa na maendeleo mazuri sana. Mtu mmoja anaweza jenga kitu fulani, mtu mmoja ajenge kitu fulani, mnashirikiana. Labda kama ni kujenga nyumba, mtu unasema leta misumari, mwingine leta mabati, mwingine leta simiti, mnakuta kwa siku moja mmeweza kujenga nyumba, na itakuwa kushirikiana. Huwa wanasema umoja ni nguvu, kutengana ni nini? Walimu, mwendelee tu kutufuatilia katika mtandao huu, na mwalimu atakuwa anaendelea kutufahamisha mengi zaidi, na itakuwa tu ni vizuri. Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, tulianza na ombi, namaliza na ombi, na inakuwa ni vizuri kwa sababu hata kama mwalimu ametuombea, pia Omwano Enoch ni vizuri na ni lazima afanye ombi, kwa sababu Mungu umetujalia kufanya mambo kama haya si rahisi, si lazima, si kawaida, lakini kwa mapenzi yako Mwenyezi Mungu. Wote ambao mnaendelea kutufuatilia katika mtandao wetu wa YouTube channel, nasema ni asante sana, asanteni sana. Jambo ambalo mnafanya si rahisi, si kawaida, si lazima. Kumbuka ninasema si rahisi, si kawaida na si lazima, lakini ninasema ni asante tu. Kumbuka pia kupeana maoni yako pale. Pia video ambayo umeweza kuitazama, ukiclick like, kulike pia na kushare na wenzako, inakuwa ni vizuri sana. Wakati kipindi kinaendelea, inakuwa ni vizuri tu, walimu na wachungaji pia huwa wanafika katika mtandao huu, wanatuletea mambo, huwa wanafurahia sana wakati mnauliza maswali na wanachangamkia kujibu hayo maswali, na tunaona tu baraka, baraka tele tele. Mungu aendelee kuilinda nchi yetu ya Kenya. Mungu aendelee kuilinda studio yetu Dr. LJ Media. Tuendelee kuona manufaa na lengo na malengo zaidi zaidi. Na kumbuka tu kuwa nasi pia, mtuombee wakati uko pale nyumbani. Pia kumbuka kuombea kituo hiki kiwe kinasonga na kiwe kinaendeleza amani na upendo. Huu ni wakati wa kura pia.
Tuendelee kudumisha amani na upendo, amani na upendo. Penda mwenzako. Siasa iko na siasa huwa inafika inaenda. Dumisha upendo, dumisha amani. Omwana Enoka anasema dumisha upendo, dumisha amani. Kama hupendi mtu usimwambie, we nyamaza tu, wacha kila mtu akafanye mambo yake na inakuwa ni vizuri. Uamuzi ni wako we mwenyewe. Ukumbuke kuna shairi ambalo mwana Enoka alikuwa amesema tu hapo awali, akasema wanasiasa wakati wanafanya siasa zao wanastahili kufanya siasa zao kwa amani na upendo na kwa furaha tu, tuwe tunafurahia tu, kwa sababu mambo yote ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Na upende ndugu yako, kumbuka kupenda ndugu yako, kumbuka kupenda ule ambaye uko karibu na yeye. Wakati mwingine walikuwa wanauliza, "Who is your neighbor?" Jirani yako ni ule ambaye uko naye karibu, usimtendee mabaya na Mungu atakuwa tu pia anakubariki. Kwa manufaa tu, mwana Enoka, tuufanyie ombi. Bwana, umeongea maneno mengi sana, nimesikia. Mungu, kwa sababu imekupendeza, tumeweza kufanya kipindi hiki vizuri sana. Mwalimu ameweza kutuelimisha na tumesema ni asante. Jalia yeyote atakayesikiza mambo haya yawe ya kumnufaidi katika maisha yake. Kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen.